Hello guys, wapenzi wa Code Geng Technology, leo tunaenda kujifunza kucompress PDF file, yani kwa lugha nyepesi, yani kupunguza ukubwa wa faili la PDF. Leo tutaenda kutumia application moja iitwayo Compress PDF. Yep. Yeah, inapatikana Play Store, App Store. Tuna step 1, tunafungua application yetu. Tushafungua application yetu, tutachagua compressor level. Kama ni 50%, utakaliwe katikati ya size ya mwanzo na click 50%. Kama ni 10% una click hapo 10%. Kama ni 60%, click hapo. Nitaenda kuna ni kwa 50%. Nitaenda kuchagua PDF yangu hapo. Nitaingia files. Kila mtu ana dokumenti zake amehifadhi sehemu fulani, kwa hiyo nitaingia kwenye download mimi hapo, nitachagua PDF yenye unaiona ya hapa sasa ina MB 10. Nitakliki sasa hivi na MB 10. Nitakliki hapa hivi kwenye compress file, kuna sehemu imeandikwa compress file hapa hivi, kisha kliki file itaanza compress file hapa hivi, itakuwa already isha compress. Nitachagua hapa, nita save, itaanza compress hapo, tutasubiria mpaka limalize hapo compress. Tayari ishamaliza. Sasa hivi lina MB ngapi? Sasa hivi lina MB 6. Mwanzo ilikuwa na MB 10, sasa hivi lina MB 6. Kwa hiyo mimi nilichagua 50%. Mwanzo ilikuwa na MB 10.35, sasa hivi imekuwa MB 6.88. Kwa hiyo ndo hivyo limekaa fresh. Maana kuna vitu vingine vinahitaji unani compress file kama document file unataka kutuma serikalini, chuoni, wapi, kuna limit ya kama for example PDF iwe na KB 600 au 700 mwisho. Kwa hiyo lazima utumie PDF compressor, ndo hii hapa hivi. Asanteni sana wapenzi wa Code Geng Technology.